Mmehalalisha ukatili kuwa sehemu ya maisha kila siku. Watu wanaumia, watu wanateswa, umaskini unadhalilisha watu. Sasa badala yake mnataka kukata tamaa kwenye wakati ambao ndio tunapaswa kuungana na kuwa wakali na kusema twende utupige risasi, tunakuja kuandamana kwa maandamano ya amani. Ukituua sawa, kwa sababu hata hapa tulipo tunakufa. Kupinga mimi kuuawa na watu wengine kuuawa, atakuja kupona mtoto na mjukuu wangu katika upumbavu na mfumo wa aina hii. Tusipofika kwenye hiyo level inaitwa tipping point, ambayo mimi nimefika kwamba tunafanyaje sasa, tunaishije sasa? Jiulize leo maisha unaoishi wewe, mtoto wako atakuwa nani? Mtoto wako atakuwa kibaka, kwa sababu hasomi vizuri, ali vizuri, alali vizuri, ana malezi ya baba na mama, kwa sababu baba anaondoka asubuhi nyumbani, mama anaondoka asubuhi nyumbani, mtoto anakaa mwenyewe. Mama ni mama ntilie, baba ndereva bodaboda, mtoto ana malezi ya wazazi, anakuwa bila nidhamu, anakuwa bila kuelekezwa. Maana yake nini? Unazaa mtoto ambaye atakuja kuuawa mbele ya macho yako. Ndio maana leo wazazi wengi wanazika watoto kuliko watoto wanavyozika wazazi wao. Umekaa nyumbani, unaambia mtoto wako ameiba simu kule stendi, wamemkatakata, wamemchoma moto. Mama analia kwa sababu mtoto akupata malezi ya wazazi. Kwa hiyo hichi kinachowatia uoga hamjakikwepa, mnakufa polepole, na hatari zaidi mnakufa mnaua mpaka generation ya 4 ya kizazi cha kwenu. Sijui kama Arusha mnanielewa. Mimi nikiharibu maisha yangu, naharibu maisha ya mtoto wangu. Nikiharibu maisha ya mtoto wangu, maisha ya mjukuu wangu yataharibika, maisha ya kitukuu changu yataharibika. Ndio sababu kila kizazi duniani kinapaswa kulipa gharama kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Hatujazaliwa tujenge nyumba na kuendesha gari, tumezaliwa kuandalia wanaokuja nyuma yetu kuwa na maisha bora na sehemu salama zaidi duniani ya kuishi. Hilo ndilo kusudi la kuishi. Kusudi la kuishi sio kulala na mke wako na kuzaa. Hizo ni raha tu za kuishi. Kusudi la kuishi ni kumjali na kumpenda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa tunafanya nini? Wakitupiga risasi wakatuua ni sawa, kwa maana tunakufa tu. Sijui kama mmeelewa. Yaani kwamba hali tulionao sasa hivi ya nchi, tunakufa, tunatekwa, tunakufa. Dada zetu wanakufa na umaskini, mama zetu wanakufa na tabu, wana presha, wana sukari kwa sababu ya ugumu wa maisha. Vijana wote wanaogopa kuoa, binti anaogopa kuolewa, kijana wa kiume anaogopa kuoa, hawawezi hata kulishana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na hao watu wamekosa njia ya kusaidia, badala yake wanawakusanya kila mara vijana pamoja. Unaona Semunge wamewarundika pale, wameenda wakasema hawa sasa hivi wameruhusu muuze bidhaa kila mahali. Sio jambo la afya serikali kukuruhusu kuwa kila mahali ambako kunajenga fikra ya umaskini. Mimi napopita naona wamama barabarani wananishangilia, maombi yangu nisiwakute kesho, kwa sababu binadamu anapaswa kukua utukufu mmoja kwenda mwingine. Maisha ya kushinda vijiweni sio maisha salama, na mnarasimisha umaskini. Unakuta huyu hapa anaweka bendera CCM juu, chini ni shushaini. Unamuuliza hiyo bendera ya nini? Hakwambia Mheshimiwa Lema, nalinda kazi. Haulindi kazi, unalinda umaskini. Ukiona wewe uko kwenye biashara ndogo, biashara ya mama ntilie, umekaa barabarani, unaweka bendera ya CCM kulinda kazi, haulindi kazi, mnarasimisha umasikini katika maisha yenu. Sasa ndugu zangu, nchi imefika mahali pabaya. Msitegemee kutakuwa na reverse ya haya mambo. Kuanzia miaka 20 tunaongea iliyopita, miaka 15, hali bado ni hii hii. Kila hali CCM wanapobadilisha rais, maisha yanakuwa magumu.
Wakati wa Kikwete na sasa hivi maisha ni magumu. Mafuta leo lita moja unanunua mara mbili kulinganisha na wakati wa Kikwete. Wakati wa Kikwete petroli iliuzwa mpaka shilingi 1200, leo 3300, manake ni mara tatu. Hakuna muujiza. Sasa kinachotesa nyie ni nini? Mnafikiri hii hali mmeumbiwa na Mwenyezi Mungu. Na wanawaambia vijana tumewaruhusu wajiajiri. Ukiona wewe ni tingo wa daladala, ni dereva bodaboda, ni dereva bajaji, fanya utafiti. Ukimwona mtoto wa mbunge humo, wa mkuu wa mkoa, wa mkuu wa wilaya ama wa rais, jua hiyo ni kazi. Hawa vijana wanakufa kila siku maelfu maelfu. Sasa nyie mmeingia hofu. Nimefanya mimi mikutano, unahutubia watu, unaona watu wana hofu, unasema na mimi nikata tamaa, kazi hii siifanyi tena kwa ajili ya binadamu, naifanya kwa ajili ya Mungu. Hakuna watu wanachosha kama nyie. Hakuna watu wanavunja moyo viongozi kama nyie. Hata wale waliokwenda CCM walisoma demina na mudi yenu kuhusu mambo serious. Nchi hii mpira unapata ushabiki kuliko maisha ya jirani yako. Anaweza akauawa mtu mkachukulia ni jambo la kawaida. Msipige kelele, msiungane, msikasirike, msichukie, lakini hamwezi kukosa mpira ama kuvaa t-shirt ya Yanga na Simba. Nyie wote tunaposema tunataka mabadiliko ya tume huru na katiba mpya, hamjawahi kugeuka kuwa mabango ya kuvaa t-shirt za kudai katiba mpya, ila mnavaa t-shirt za mipira, kwamba leo nchi hii mpira una thamani kubwa kuliko maisha ya binadamu. Mnasikia maiti ziko barabarani, mnasikia watu wameuawa, mnasikia polisi wanabambikia watu kesi, na mnajua, mnasikia ni jirani zenu, amchukui hatua. Na ndio maana Mungu anachapa kiboko kila mtu katika nchi hii. Chama chetu kimeita maandamano ya amani Dar es Salaam. Msiondoke kwa magari ya kukodisha mahaisi. Kila mtu aondoke kwa nauli yake. Unaondoka kwa ungo, unaondoka kwa nini? Tukutane da. Tukuingia watu 100,000 barabarani, watu 200,000 barabarani. Na kuhakikisha kitu kimoja, hawatapiga risasi hata moja wala bomu la machozi hata moja. Kinachofanya wapige mabomu ni idadi yetu inapokuwa ndogo barabarani. Na nisikilizeni, hamuendi kuharibu mali ya mtu, hamuendi kumpiga mtu, hamuendi kumtukana mtu. Mnakwenda kudai uhai wenu, mnakwenda kudai usalama wenu, mnakwenda kudai na kukataa hali ngumu ya maisha tunayopitia kama taifa.